Na kukaribisha sana msikilizaji wangu mpendwa katika sehemu ya 5 ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Kikosi cha Siri. Katika sehemu ya 4 tulikuwa tumeishia pale ambapo balozi wa nchini Marekani alikuwa yupo na Rais Charles Yamike akiwa anampa dondoo nzima ya kwamba kwa nini wawafukuze wa China na makampuni yao na uwekezaji wao ili Marekani ingilie kati kuja kuwekeza katika vinu vya nyuklia pamoja na kujenga satellite za kisasa na kurudisha mtambo wa gesi kule Mtwara. Rais akamwambia Balozi Bill, mkataba wetu na kampuni hii ambayo iliyojenga vinu hivi ni kuendesha vinu kwa miaka 15, alafu vitakuwa viko chini ya serikali. Lengo la kuwekeana mkataba huu ni ili kuwafundisha watu wetu namna ya kuendesha mradi huu ili watakapokuwa wametukabidhi tupate watu watakaokuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kuendesha. Mkataba wetu na wao haujamalizika, na ndio maana nikasema kwamba itatugharimu sana pale tutakapokuwa tumeamua kuvunja. Akasema, Mheshimiwa Rais, miundombinu muhimu kama hii hapa inapaswa kuwa chini ya serikali na si kuwa chini ya mtu au kampuni binafsi. Serikali ya Marekani itabeba gharama zote za kulipa fidia kwa mikataba yote mtakayokuwa mmeivunja na makampuni ya China, hivyo msiwe na wasiwasi katika hilo. Mheshimiwa Rais, najua kwamba nimekuweka katika wakati mgumu sana, lakini huu ni wakati ambao unapaswa kufanya maamuzi magumu kwa manufaa ya nchi. Yawezekana ukaingia katika mgogoro na nchi ya China, lakini sisi tuko nyuma yako na tutakulinda. Usikubali uchumi wa nchi ukaporomoka mikononi mwako. Unapaswa ufanye jambo kunusuru hilo lisitokee, na jambo pekee ambalo unaloweza kulifanya ni kuachana kabisa na China. Si jambo rahisi na linahitaji ujasiri, lakini hiyo ndo njia pekee ya kuweza kujinasua kutoka katika anguko kubwa la uchumi, akasema Balozi Bill. Bili, kama nilivyokueleza kwamba tuko katika kipindi kigumu na taifa zima linanitazama mimi, hivyo napaswa kuwa makini sana katika kufanya mambo ambayo hayatakuwa na athari zote kwa taifa hapo baadaye. Tuna upungufu mkubwa wa umeme na kama kuna namna yote ile ambayo itatuwezesha kupata umeme mwingi kwa haraka tuko tayari. Umeeleza mambo kadhaa, lakini katika mipango yako hujazungumzia kuhusu upatikanaji wa umeme wa haraka ili kunusuru uchumi wetu, kwani viwanda vingi vimepunguza uzalishaji na vingine kusimama kabisa, na ndio maana hata wawekezaji wengine wanataka kufunga viwanda vyao na kuondoka kabisa. Nataka kusikia kutoka kwenu nini mpango wenu wa kuweza kutupatia umeme wa haraka sana endapo kama tutakubaliana na haya ulionielekeza, akauliza Dr. Charles Yamike. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu ya 4. Tuende pamoja katika sehemu ya 5 ni kujuza nini kilijiri. Mtunzi ni Patrick CK, Director Owen ni kutoka Simulizi Mix, niko nyuma maiki. Unaipata simulizi yote kabisa ndani ya S-Mix App mpaka mwisho kabisa. Na ukishamaliza simulizi pale ndani ya S-Mix App unakutana na simulizi inayokwenda kwa jina la Jiji la Kamari iliyotungwa na mtaalamu Fabian Babuya. Sio ya kukosa pia, kama ulivyopata kuenjoy vya kutosha na simulizi tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Kikosi cha Siri, basi moto mwingine tunauwasha ndani ya Jiji la Kamari. Ni jiji ambalo limejaa uhalifu wa kutisha kweli kweli, lakini mwamba mmoja anapata kuwatuliza wale wote ambao walikuwa wanajaribu kufanya mambo mabaya kwa watu wengine. Tuende pamoja tujue nini kilijiri katika mwendelezo wa simulizi hii. WhatsApp nikukumbushe tu ni 0677062012. Tuwe pamoja kuendelea na simulizi yetu tamu kweli kweli. Kikosi cha Siri, sehemu ya 5, msimu wa pili, tunaendelea. Serikali ya Marekani kuna mambo mengi sana ambayo itafanya kwa Tanzania. Kwa kipindi hiki kutakuwa kuna miradi ya dharura itakayokuwa imefanywa katika masuala ya nishati na kubwa ni kupata umeme mwingi kwa haraka. Rais Steve yuko tayari kuidhinisha kiasi kikubwa sana cha fedha kwa ajili ya mpango wa umeme wa dharura, lakini ni hadi pale utakapokuwa umetupa uhakika kwamba Tanzania imevunja mikataba na makampuni ya China. Masuala yote ya umeme wa dharura, ujenzi wa vinu vya kisasa vya nyuklia, vyote viko katika fungu moja, hivyo usijali Mheshimiwa Rais, fanya tu maamuzi na utashuhudia yote ikiwa yanafanyika, akasema Bill. Bill, nakosa jibu zuri la kukupa sasa hivi kwani ninahitaji kuweza kujadiliana kwanza na makamu wa rais na waziri mkuu kuhusiana na hili jambo. Ningeomba unipe muda kidogo tujadiliane, alafu nitakupa majibu nini ambacho tutakuwa tunakubaliana, lakini ni wazi kabisa kwamba tunahitaji sana msaada mkubwa wa dharura kuweza kupata umeme na kuwazuia wawekezaji wasiotokea hapa nchini. Mpaka sasa hivi jitihada ambazo tumezifanya hazionyeshi kuzaa matunda, akasema Dr. Charles. Mheshimiwa Rais, ili kukupa uhakika kwamba serikali ya Marekani imedhamiria kuisaidia Tanzania katika swala hili, nitakapotoka hapa nitaanza kuwapigia simu na kuzungumza na wawekezaji wakubwa ambao wamekwisha tangaza kufunga uwekezaji wao hapa nchini na kuwataka wasubiri kwanza wakati serikali ya Marekani na Tanzania zinaendelea kutafuta njia bora zaidi na za haraka kutatua swala hili. Wawekezaji wote wakisikia kwamba serikali ya Marekani imeingilia kati swala hili na hawataondoa tena, kwani wanaamini uwezo wetu ni mkubwa Hivyo Mheshimiwa Rais, na kusisitizia kwamba hata utakapokuwa umezungumza na viongozi wako wakuu, embu lipe uzito swala hili. Bili, nitashukuru sana kama utanisaidia kuweza kuwashawishi wawekezaji wakubwa wasiweze kuondoa uwekezaji hapa Tanzania. Nitakapomaliza kikao na viongozi wakuu nitakupigia simu, nitakujulisha nini ambacho tutakuwa tumekubaliana. Mheshimiwa Rais, nashukuru sana kwa kuyapokea mawazo haya niliyokuwa nimetumwa niyafikishe na kuahidi kuyafanyia kazi. Nategemea jibu zuri kutoka kwako, akasema Bili na kuagana na rais ambaye alikuwa amemsindikiza hadi katika gari lake akaondoka. Upande mwingine wa simulizi, mambo yamekwendaje hapa? Mataka ameuliza akina Po waliokuwa ofisini wakiendelea na kazi baada ya kurejea kutoka Ikulu. Mambo yanakwenda vizuri kabisa, tuko salama. Vipi huko tokako? Akauliza Ruby. Tumefanikiwa kuonana na rais. Lilikuwa ni jambo jema kumshirikisha mzee Mesha Kijumba, kwani ndiye ambaye amewezesha kuweza kupata nafasi ya kuonana na rais na kumpa taarifa za kifo cha Dr. Nathan. Rais ameumizwa sana na kifo cha Dr. Nathan ambaye alikuwa ni mmoja wa watu waliokuwa wanaamini sana. Yeye ndiye ambaye atakayewajulisha familia ya Dr. Nathan kuhusu kifo chake. Nilimueleza kwa ufupi kuhusu sababu ya kifo cha Dr. Nathan, na alipokuwa amesikia kwamba tayari tumegundulika, aliogopa na alikuwa na mawazo ya kuachana kabisa na uchunguzi, lakini nikamhakikishia kwamba tutaendelea na uchunguzi bila uoga hadi tutakapokuwa tumefika mwisho. Nilimhakikishia rais kwamba tuko imara na tayari kabisa kwa mapambano na mtu yeyote ule, ndipo alipokuwa ameruhusu na uchunguzi. Alinitaka nimueleze kama kuna kitu chochote kile ambacho tunachohitaji kutoka kwake. Nilikuwa nimemuomba atuamini, na pili nikamwomba ruhusa ya kuweza kumchunguza kila mtu ambaye ataonekana anahusika kwa namna fulani katika jambo hilo tunalochunguza. Nikamwomba hivi kwa makusudi kabisa, nikijua kwamba tunamchunguza mwanae Kamara. Mesha Kijumbo amekabidhiwa jukumu la rais la kutusimamia na kuhakikisha kwamba tunapata kila tunachokuwa tunakitaka katika kutekeleza majukumu yetu badala ya Dr. Nathan. Kwa ujumla, rais amenituma niwashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo mnaendelea kuifanya na ameahidi kwamba yuko nyuma yetu, tusikate tamaa, taifa linatutegemea sana, akasema Matayo na kunyamaza. Ruby, kuna chochote kile ambacho umekipata kutoka Kamara? Akauliza Matayo. Mpaka sasa hivi bado hakuna chochote kile. Simu zote za Kamara zimezimwa, akasema Ruby. Mataka inamisha kichwa akafikiri kwa muda. Tony amepewa chakula? Akauliza. Ndio, amepewa chakula, akajibu Po. Ngoja basi nikajaribu tena kumhoji, inawezekana kuna mambo ambayo atakuwa ameyakumbuka yanayoweza kutusaidia kumpata Pablo, akasema na kuelekea katika chumba alimokuwa amefungwa Tony. Akafungua mlango na kuwasha taa. Tony alikuwa amekaa ameegemea ukuta huku suruali yake ikiwa imeloa. Alikuwa amejisaidia haja ndogo. Mataka amemtazama kwa muda na kusema, unaendeleaje Tony? Matayo, kwa nini sana unanitesa kiasi hiki? Ni bora uniue tu kuliko kunipa mateso makali kama haya, akasema Tony kwa uchungu sana. Matayo akamsogelea karibu akawa amechuchumaa pembeni yake. Tony, nimetoka kuonana na rais, nimemueleza kuhusu kifo cha Dr. Nathan. Rais ameumia sana na ameagiza kwa gharama zozote zile watu waliofanya mauaji yale watafutwe. Tony, wewe bado u mwenzetu na ndio maana sikumueleza rais kwamba ni wewe ulikuwa umesababisha kifo cha mtu aliyekuwa anamwamini sana. Tony, nilifanya makosa makubwa sana kufanya usaliti ule kwa kigezo cha kumkomboa Stella na Nancy. Hata kama ungefanya ulichokuwa unataka wale jamaa, katu wasingeweza kukuacha salama. Nina uzoefu mkubwa sana namna jinsi mitandao hii inavyokuwa inaendesha kazi zao, lazima wangekuua watu. Walitaka kukutumia kama walivyokuwa wamemtumia rafiki yako Jason alafu akamuua. Kwa nini ukuja kwangu na kunieleza swala hili? Ulikuwa ni wakati wetu wasikuweza kufahamu watu na tunaowatafuta, akasema Matayo, na katika macho ya Tony kukaonesha machozi. Matayo, nilifanya ujinga mkubwa sana ise, sikuwa nafikiria sawa sawa, akasema Tony akionekana kujutika alichokifanya. I believe you Tony, lakini hebu naomba nikuweke wazi kwamba kukurudisha tena kikosini itakuwa ni ngumu sana. Kwa upande wangu sina tatizo na wewe, lakini wenzangu ninaofanya nao kazi hawatakuwa tayari kabisa kushirikiana na msaliti. Matayo, nifanye jambo gani ili muweze kuniamini tena? Akauliza Tony. Ili kutuaminisha kwamba ulifanya ile jambo kwa shinikizo, tafadhali tusaidie kuweza kuwapata wajamaa. Tusaidie tuweze kumpata Pablo, akasema Matayo. Matayo, nilikueleza kila kitu kuhusu Pablo. Sifahamu mara anakoishi. Niliona naye mara moja tu usiku, nikawa nimepelekwa kwake, nikawa nimefungwa mfuko kichwani, akasema Tony. Tunaenda kusaidia uondokane na mateso haya. Ninao uwezo wa kuweza kurejesha kikosini tena, lakini itakuwa ni ngumu kama hautaonyesha ushirikiano kwetu. Unawafahamu watu hawa na umekuwa unawasiliana nao, hivyo tusaidie kuweza kumpata Pablo. Kama huwezi kufanya hivyo kwa ajili yako mwenyewe, fanya hivyo kwa ajili ya Dr. Nathan ambaye ndio ulisababisha kifo chake. Please help us, akasema Matayo. Matayo, yote niliyokueleza ni ukweli mtupu na sina kingine ambacho cha kuongea, naomba tu niamini tafadhali. Sijakuficha hata jambo moja Matayo. Ni kweli sifahamu mahali alipo Pablo, akasema Tony.
Sasa Tony, basi utaendelea kukaa humu ndani hadi pale utakapokuwa umeamua kutusaidia kumpata Pablo, akasema Matayo na kugeuka kuanza kuondoka. Matayo, wait, akasema Tony akimtaka Matayo asubiri, akageuka. Kuna chochote kile ambacho umekikumbuka? Akauliza Matayo. Kuna kitu nimekumbuka kinaweza kusaidia kujua mara nilipokuwa nimepelekwa kwenda kukutana na Pablo. Mnayo simu yangu? Akauliza Tony. Ndio tunayo. Tumieni simu yangu kufuatilia mizunguko yangu niliyokuwa naifanya jana. Mzunguko mkubwa niliokuwa nimefanya usiku nilipokuwa nimekwenda kuona na Pablo, kisha nikarejea nyumbani. Inawezekana hii ikasaidia kuweza kujua mahali nilipokuwa nimekutana na Pablo. Tony akasema. Wazo zuri Tony, hatukuwa kabisa na wazo kama hilo, thank you. Akasema Matayo na kutoka kaenda ofisini. Kuna kitu tena ambacho amekishauri. Kwa kutumia simu yake tunaweza kujua mizunguko yake siku ya jana na kujua mahali alipokuwa amepelekwa kukutana na Pablo, akasema Matayo. That's a good idea. Kwa nini hatukuwa na wazo hili toka awali? Akasema Ruby huko akiwa anaunganisha simu ya Tony katika kifaa fulani hivi. Akaanza kucheza na kompyuta yake. Baada ya dakika chache ikatokea ramani ambayo ilikuwa na mstari mwekundu ulioonyesha mizunguko mbalimbali aliyoifanya Tony. Hii ndio mizunguko yote aliyokuwa ameifanya Tony kwa siku ya jana, akasema Ruby. Good, tunatakiwa kufuatilia mizunguko aliyokuwa ameifanya jioni, akasema Matayo. Ruby akaendelea kubonyeza kompyuta yake na baada ya muda ikatokea ramani nyingine. Nadhani tayari tumeshapata mahali ambako Tony alikuwa na Pablo, alikutana na Pablo. Ni hapa kwenye huu mduara mwekundu. Hiki ndicho kilikuwa kituo cha mwisho cha Tony, alafu akamerejea mara alipokuwa ametoka. Kwa mujibu wa kompyuta yangu, nyumba hii iko mtaa wa Mizambarau, ni nyumba namba 143. Hakuna muda wa kupoteza. Po, waite vijana, tunakwenda usiku huu kumfuata Pablo. Naamini hapa patakuwa ndo makazi yake, akasema Matayo na kurejea katika chumba alimo Tony. Tony, tumekwisha pata mali wewe na Pablo mlipokuwa mmekutana, tunaamini ndo mahali ambapo anapoishi. Tunakwenda usiku kumfuata Pablo. Kabla hatujaondoka, kuna chochote kile ambacho unaweza kutueleza kuhusiana na mahala pale? Ulinzi wa mahala pale ukoje? Akauliza Matayo. Kuhusu ulinzi sifahamu ukoje, kwani nilifikishwa pale nikiwa nimefunikwa mfuko mweusi kichwani na mfuko ule ulitolewa nikiwa tayari niko ndani. Sivyo sikupata bahati ya kutazama nje. Nilipandishwa hadi gorofani ndipo nikawa nimekutana na Pablo. Nakumbuka ilikuwa ni gorofa ya 3, akasema Tony. Asante sana Tony kwa msaada huu. Tunakwenda huko sasa hivi na kama tukifanikiwa tutarejea hapa tukiwa na Pablo, akasema Matayo na kutoka akienda kujiandaa kwa ajili ya kuelekea kwa Pablo. Matayo, akasema Ruby. Ulinipa pia kazi ya kumfuatilia Remy. Umepata chote? Akauliza Matayo. Ndio, nimegundua kwamba anaishi kwanza nyumba namba 209. Good. Tutakapotoka kwa Pablo yawezekana tukaelekea huko, akasema Matayo. Maandalizi yalikamilika. Matayo, Po na Gosugosu, Mukindo na Joseph wakaingia garini tayari kwa ajili ya safari ya kuelekea kwa Pablo. Vijana wengine watatu walibaki pale nyumbani kwa ajili ya kuimarisha ulinzi. Turudi Karen Island. Simu ya mezani iliita katika chumba kikubwa chenye uzuri na kipekee kabisa. Davis Coco akiwa katika chumba chake juu ya kitanda kikubwa cha dhahabu akanyosha mkono na kuichukua simu. Halo, akaita. King Davis, akasema aliyekuwa amepiga simu. Halo Craig, akasema Davis. King Davis, samahani sana kwa kusumbua. Mheshimiwa balozi yuko kwenye laini ya simu hapa, nataka kuzungumza na wewe, akasema Craig, mkurugenzi wa Karen Hotel. Halo mheshimiwa balozi, akasema Davis. Davis, nimetoka kuzungumza na rais muda mfupi uliopita, ameonekanika kunielewa lakini bado hajatoa jibu lolote lile. Amesema kwamba anataka kujadiliana na makamu wa rais na waziri mkuu ndipo atoe jibu kama amekubali mapendekezo yetu, akasema Balozi Bell. Kwa namna jinsi ulivyomuona alikuwa katika hali gani wakati kuna mapendekezo yetu? Haikuwa kazi nyepesi kumshawishi aweze kukubali, lakini nilitumia muda mrefu sana kumshawishi na hadi mwisho alionekanika kulegeza msimamo wake. Hakutaka kuonesha wazi kwamba amekubali, lakini kwa namna jinsi nilivyokuwa nimemsoma yuko tayari kabisa kufanya ndivyo anataka afanye. Nimemhakikishia kwamba nitazungumza na wawekezaji wote waliotishia kuondoka na wataendelea kubaki hapa Tanzania, na ameonekanika kulifurahia sana hilo jambo. Rais hana namna nyingine za kukubaliana na sisi, kwani bila hivyo Tanzania itajikuta katika hali mbaya sana. Naweza kusema kwamba nina uhakika 90% kwamba atakubali mapendekezo yetu, akasema Balozi Bell. Bill, nataka kupata uhakika kutoka kwako kama Rais Dr. Charles atakubali mapendekezo yetu ili tuendelee na mpango wetu, akauliza Davis. Rais ameahidi kunipigia simu usiku huu baada ya kumaliza kikao na makamu wa rais na waziri mkuu kunijulisha kama amekubali mapendekezo yetu au la. Atakapokuwa amenipigia simu na kunijulisha kama amekubali, nitafanya kama vile tulivyopanga kwamba atatakiwa alithibitisha hilo kwa kuzungumza na waandishi wa habari kwamba amevunja mkataba na makampuni ya China, na wakati akizungumza na waandishi wa habari ndipo mpango wa kumuua utakapotekelezwa. Kwa namna nilivyomuona rais lazima atakubali mapendekezo yetu, hivyo tunaweza kuendelea na mpango wetu. Lakini naomba kupata uhakika kama mpango huu kweli utakuwa na manufaa, kwani ni mpango hatari sana. Nataka nihakikishie Davis kwamba mpango huu hautakuwa na matatizo kwetu, akasema Balozi Bell. Bili, mpango ni wa siri kubwa sana, ni mpango mzuri ambao ukifanikiwa utatusaidia kuweza kuwaondoa kabisa China hapa Tanzania na Afrika kwa haraka sana. Na kutoa hofu Bili kwamba mpango huu umeandaliwa kwa umakini mkubwa sana, hivyo usiwe na wasiwasi wowote ule, akasema Davis. Nini kitatokea endapo kama mpango huu utashindwa kufanikiwa? Uchunguzi ukifanyika unaweza kuonyesha kwamba ni sisi ndio ambao tulikuwa tumefanya tukio lile na kila kitu kikaharibika, kwani Washington hawajui kuhusu mpango huu wa kumuua rais wa Tanzania na hawatakuwa na njia ya kuweza kutusaidia. Kuna wakati naingia hofu sana na kila ninapokuwa nafikiria mpango huu, akasema Bill. Bill, usio na hofu yoyote ile. Swala hili tumeliandaa kwa muda mrefu na kila kitu kitakwenda vyema. Ni mpango wa siri sana, na hata kama likatokea jambo ambalo litapelekea mpango huu ushindwe kufanikiwa, hakuna atakayejua kama ni sisi ndio ambao tumehusika na jambo hili. Bado mzigo utaangukia mahasimu zetu wa China, akasema Davis. Davis, vipi kuhusu Kamara? Anafahamu chochote kile kuhusu hili jambo? Akauliza Bill. Kamara hafahamu chochote kile kuhusu mpango huu, na ndio maana nikakwambia kwamba ni mpango unaoandaliwa kwa siri kubwa sana bila Kamara kujua chochote kile. Dunia nzima watajua kwamba China ndio waliomuua rais wa Tanzania baada ya kutangaza kuvunja mikataba na makampuni makubwa ya China, na nitamshawishi Kamara agombee urais, na nina uhakika kabisa kwamba atapita, kwani mtu anayependwa sana hapa Tanzania, na atakapokuwa ameingia Ikulu basi Marekani tutakuwa tumeshinda vita na wawekezaji wote wa kutoka China watafurushwa hapa Tanzania na kampeni itaendelea katika bara zima la Afrika. Ukiangalia mtiririko huo, Kamara hapaswi kabisa kujua chochote kuhusu mpango wa kumuua babake ili kumpandikizia chuki kubwa sana dhidi ya China, akasema Davis. Nimekuelewa Davis, lakini narudia tena kukusisitiza kwamba umakini mkubwa unatakiwa katika mpango huu. Kwani endapo kama tutashindwa kufanikiwa na tukagundulika, Washington hawatatusaidia na tutashtakiwa kwa kosa la kujaribu kumuua rais, akasema Balozi Bell. Bili, na mimi pia narudia kukusisitizia kwamba ondoa hofu. Kila kitu kitakwenda vyema. Kesho Tanzania itaingia katika msiba mkubwa, hivyo jiandae kusaini kitabu cha maombolezo. Asante sana kwa taarifa hii, usiku mwema, akasema Davis na kukata simu. Sasa tunaingia katika awamu nyingine ambayo ni ngumu zaidi, na kama tukifanikiwa tutauzika kabisa uhusiano wa China na Tanzania, na utakuwa ni mwanzo wa China kuondoka Afrika. Dunia nzima itajua kwamba China ndio waliohusika katika mauaji ya rais wa Tanzania, na hii litakuwa ni anguko kubwa sana kwa China. Nchi nyingi za Afrika zitaanza kupunguza mahusiano na China, na baada ya tukio la kesho na taratibu China itaondoka Afrika. Endapo kama tutafanikiwa kuweza kumuondoa Rais Dr. Charles kesho, basi hakuna ubishi, ni Kamara ndiye atakayekuwa ni rais, na pale utakapofanyika uchaguzi, huyu ndiye atakayekuwa amekuja kuyazika kabisa mahusiano ya Tanzania na China. Akawaza Davis na kuchukua simu yake ya mkononi na akabonyeza namba fulani akapiga. Hello King Davis, ikasema sauti upande wa pili. Pablo, uko wapi? Akauliza Kamara. Niko Dar es Salaam hapa. Kwa nini uko Dar es Salaam wakati ulitakiwa kuwepo huku kisiwani? Niliambiwa kwamba uliondoka kwenda kushughulikia dharura iliyojitokeza. Kuna tatizo lolote? Hakuna tatizo mkuu, ni masuala madogo madogo tu ya kibiashara ambayo nilikuwa nimekuja mara moja kuja kuweka sawa, akasema Pablo. Umekwisha maliza kuweka sawa hayo masuala yako? Akauliza Davis. Ndio mkuu, nimeshindwa kurejea kisiwani kwani tayari imekuwa ni usiku, ila nitafika kesho asubuhi na mapema. Pablo, hakuna haja ya kurejea kisiwani. Ulinijulisha kwamba maandalizi ya ule mpango wetu asili yamekamilika. Umejiridhisha kwamba kweli wale jamaa wamekamilisha kazi? Davis akamuuliza. Maandalizi yamekamilika mkuu Davis, na nimekwenda kukagua na nikajiridhisha kweli kabisa kila kitu kimekamilika. Ninachokisubiri hapa ni kupewa maelekezo na siku na mara pa kukamilisha kazi. Wale vijana uliokuwa umewaleta wamefanya kazi nzuri sana na kila kitu kiko tayari, akajibu Pablo. Vizuri sana, nataka maandalizi yaanze kufanyika usiku, kwani yawezekana kesho ikawa ndo siku ya yenyewe ya kuweza kukamilisha ule mpango wetu. Nitakupigia simu baadaye nitakujulisha ni wapi shughuli itakofanyika. Naamini kila kitu umekwisha kiandaa kama nilivyokuelekeza, akasema Davis. Davis, kuhusu maandalizi usio na hofu kabisa, kila kitu nimekwisha kiandaa. Ninasubiri tu maelekezo yako ya mahala pa kupeleka hilo bomu, akasema Pablo. Pablo, narudia tena kusisitiza kwamba mpango huu ni wa siri kubwa sana na hakikisha kwa kila namna Kamara asijue.
Mkuu Davis, Kamara hatujui chochote kile. Tumeandaa mpango huu kwa siri kubwa sana na tunaojua ni watu wachache tu. Vizuri, nimekukumbusha kutokana na umuhimu wa mpango huu ambao endapo kama ukifanikiwa utatuweka juu zaidi, kwani Kamara ndiye atakayekuwa ni rais wa Tanzania na tutaishi kama tuko peponi vile. Hivyo basi nasisitiza umakini mkubwa sana katika jambo hili ambalo limetuchukua muda mrefu sana kuliandaa, akasema Davis. Mkuu Davis, usiwe na hofu yote ile. Mpango huu unakwenda kukamilika kama ulivyokuelekeza, akasema Pablo. Davis alipoweza kuzungumza na Pablo kama ametaka walinzi wake wamuite Kamara kwa mazungumzo ya dharura, ambaye alifika kwa haraka sana. Kamara, nimekuita hapa ili kuweza kukupa mrejesho wa kile ambacho kinachoendelea. Nimezungumza na Balozi Bill muda sio mrefu, amenielezea kwamba amezungumza na Rais Dr. Charles na ameonyesha uelekeo mzuri wa kuweza kukubaliana na mpango wetu. Hivi sasa rais yupo katika mazungumzo na makamu wa rais na waziri mkuu. Watakapomaliza mazungumzo yao, rais atatoa jibu kama amekubali au vipi, lakini kwa mujibu wa Balozi Dr. Charles anaonekana katakubali. Nimeona nikujulisha mapema ili endapo kama akikataa basi uingilie kati na kumshawishi akubali. Endapo kama akikubali, moja kati ya sharti letu ni kwamba atatakiwa kuzungumza na waandishi wa habari na kutangaza maamuzi ya serikali kuvunja mikataba na makampuni ya China. Hivyo basi nataka kujua ni hoteli gani nzuri ambako rais atazungumza na waandishi wa habari siku ya kesho. Kamara, tumekaribia sana kutimiza lengo letu, akasema Davis. Davis, rais yupo katika wakati mgumu sana hivi sasa. Taifa zima linamtazama yeye ili aje na suluhisho la hiki ambacho kilichotokea. Hivyo kwa namna yote ile ana sababu ya kukataa mapendekezo yale aliyopewa na Balozi Bill. Nchi inahitaji umeme wa uhakika na wa haraka sana, na hakuna mpango wote ule wenye kuonyesha matokeo ya haraka sana zaidi ya huu aliopewa. Hivyo kwa namna yote lazima tukubali tu, hata kama itakuwa ni kwa kuvunja mahusiano na China. Tulichanga vizuri karata zetu na kuchagua kutumia eneo hili la nishati. Kuhusu hoteli, hakuna tatizo, tutatumia hoteli yangu ile ya The Big Five Hotel ambako kuna ukumbi wa kisasa kabisa wa mikutano, na si mara ya kwanza kwa rais kuzungumza na waandishi wa habari pale hotelini, akasema Kamara. Usiku tutampigia simu balozi na kumpa jibu, na kama kutakuwa kuna mabadiliko yote yale nitakujulisha mara moja ili na wewe pia uweke uzito katika jambo hili. Lakini kwa kuwa tayari tuna uhakika mkubwa sana kwamba rais lazima atakubali, basi tuanze kufanya maandalizi ili siku ya kesho dunia nzima ishuhudie namna China inavyoanza kuondolewa Afrika. Hotuba atakayokuwa ameitoa rais kesho itakuwa ni kama kengele ya asubuhi itakayowaamsha marais wengine nao pia wachukue hatua za haraka sana kuhusu China, akasema Davis. Upande mwingine wa simulizi, Matayo, tumekaribia sana kufika mahali tunakoenda. Poa akawa amesema alipokuwa amekaribia kufika mahali ambako Tony alikuwa amekutana na Pablo. Tukikaribia umbali wa mita 100 gosogoso utashuka, utatembea kwa miguu kwenda kufanya uchunguzi namna tutakavyoweza kuingia mle ndani, akasema Matayo. Sawa Matayo, akajibu gosogoso. Ruby, unanipata vizuri? Akauliza Matayo. Nawapata Matayo, akajibu Ruby. Good. We need Tony in this. Tuma vijana wakamtoe kule chini, uwe naye hapo ofisini, kwani ni yeye ndiye ambaye atakayetusaidia kuweza kumtambua Pablo, akasema Matayo. Matayo, are you sure? Akauliza Ruby kama Matayo ana uhakika. Ruby, fanya nilivyokuelekeza tafadhali. I trust him. Akimaanisha kwamba namuamini. Akasema Matayo. Matayo, I really don't like this. Akimaanisha kwamba sipendi hili swala. Huyu ni mtu msaliti. Umenusulika kufa kwa sababu yake. Tumempoteza Dr. Nathan kwa sababu yake, iweje sasa tumshirikishe tena katika mipango yetu? Akauliza Ruby. Ruby, naifahamu hofu yako, lakini nakuomba tu usiwe na hofu, hawezi kabisa kufanya vile tena. Believe me and do what I'm asking you to do. Akimaanisha kwamba niamini nafanya ninachokutaka ufanye. Akasema Matayo, fine, this is your call. Akimaanisha kwamba hii ni maamuzi yako. Kama mambo yakiharibika tena, lawama zote ni juu yako wewe. Akasema Ruby. Maybe Ruby is right. Akimaanisha kwamba pengine Ruby yuko sahihi. Kumshirikisha Tony kwa wakati huu si jambo zuri hata kidogo. Akasema Paul. Guys, please trust me. Akimaanisha kwamba washikaji niaminini. Tunamhitaji sana Tony. Kuna yote kati anayemfahamu Pablo? Kwamba yukoje? Akauliza Matayo na hakuna liko amemjibu. Ni Tony pekee ambaye anaweza kutusaidia kuweza kumtambua Pablo, hivyo tuweke pembeni yale ambayo yote aliyoyafanya na tuangalie kwa namna gani anaweza kuwa na msaada kwetu, akasema Matayo. Matayo, kuna nyakati nashindwa kabisa kuelewa wewe ni mtu wa namna gani. Nusura tungekupoteza leo kwa sababu ya huyu Tony.
Tumempoteza mzee wa watu kwa sababu tu ya usaliti aliokuwa ameufanya, lakini umesahau yote hayo na bado unataka kuendelea kumshirikisha katika operation yetu, akasema Paul. It is because I see what you can't see. Akamaanisha kwamba ni kwa sababu unaona kitu ambacho huwezi kukiona, akasema Matayo. Unamaanisha nini kusema hivyo, Matayo? Guys, mmekaribia kufika katika lile jengo, ni muda wa kujiandaa kwa kazi, akasema Ruby. Simamisha gari. Gosogoso utashuka na kutembea kwa miguu kuelekea katika jumba hiyo. Utakuwa na kamera ndogo ambayo itakayokuwa umeivaa shingoni kama mkufu, na sisi tutaweza kushuhudia kila kitu kupitia kamera hiyo. Tunataka kuweza kuangalia namna tutakavyokuwa tumeweza kuingia ndani, kwani naamini kabisa kutakuwa kuna ulinzi, akasema Matayo. Gosogoso kama amejiandaa na kushuka akatembea taratibu kuelekea katika nyumba ambayo aliamini kwamba ni nyumba ya Pablo. Gosogoso tayari umefika, ni jengo la kulia kwako hapo, akasema Ruby. Gosogoso akamebonyeza kamera na kuielekeza getini, akina Matayo kama ameanza kupata picha. Kuna uzio mkubwa sana kuzunguka nyumba hii kiasi kwamba ni vigumu sana kuona ndani, akasema Gosogoso kwa sauti ndogo. Gosogoso, unaweza kusogea karibu zaidi na geti? Akauliza Matayo, na mara likatokea gari moja dogo lenye rangi nyeusi likasimama getini, na mtu ambaye alikuwa ndani akawa ametoa kadi fulani hivi akampa mtu ambaye alikuwa amevaa suti nyeusi, akapitisha katika mashine na geti likafunguka, gari ile ikawa imeingia ndani. Yote haya yalikuwa yanatokea, kina Matayo alikuwa anashuhudia kupitia kamera ndogo ambayo alikuwa ameivaa Gosogoso. What is this place? Akimaanisha kwamba hapa ni wapi? Kwa nini mtu ametoa kadi kabla ya kuingia? Akauliza Matayo. Gosogoso, sogea karibu zaidi na geti ili tujue kinachoendelea hapo getini, akasema Matayo. Na Gosogoso akawa amesogea karibu zaidi na geti, akawa ametoa sigara. Kabla hajafika getini akatokea mtu na kumsimamisha. Unaelekea wapi wewe? Akauliza yule jamaa. Samahani kaka, nahitaji kiberiti, akasema Gosogoso akiwa ameshika sigara mkononi. Kiberiti? Akauliza yule jamaa kwa mshangao. Ndio kaka, kama kuna mtu ambaye ana kiberiti mbona naomba nisaidie tafadhali, niwashe sigara yangu hapa, akasema Gosogoso. Na mara likatokea gari likaelekea getini, na yule jamaa akamtaka Gosogoso asogee getini. Mwana mmoja ambaye alikuwa yuko ndani ya lile geti akawa ametoa kadi na kumpa jamaa aliyekuwa amevaa suti nzuri nyeusi ambaye alipitisha katika kifaa fulani hivi. Akiwa ndani kile kibanda, Gosogoso akawa ameshuhudia kilichotokea baada ya kadi ile kuingizwa katika ile kifaa. Ndani ya kile chumba kilichokuwa kipo pembeni kulikuwa na kompyuta ambayo kila pale kadi ilipokuwa inaingizwa katika ile kifaa cha picha ya mtu aliyo katika kadi huonekana katika kompyuta, na hapo ndipo geti hufunguka. Baada ya geti kufunguka, gari la yule mwanamama likawa limeingia ndani, alafu yule jamaa akamfuata Gosogoso. Kaka, umesema unahitaji kiberiti? Ndio kaka, nahitaji kiberiti. Huko kote ulikotoka ndugu yangu hujapata kiberiti hadi uje hapa? Akauliza yule jamaa. Kaka, ni kiberiti tu ambacho nahitaji, akasema Gosogoso akiwa na sigara mkononi. Mara jamaa mwingine akametokea. Ana shida gani huyu jamaa? Akauliza yule jamaa mwingine ambaye alikuwa ameingia ndani ya kile chumba. Amekuja kuomba kiberiti awashe sigara. Kiberiti? Yule jamaa mwingine naye akashangaa. Kwanza unaishi wapi bwana? Nilikuwa napita zangu tu nikamwona kaka hapa, nikaona nije kuulizia kama ana kiberiti. Nina kiu sana na sigara ise, akasema Gosogoso. Hebu njoo huku ndani, akasema yule jamaa mwingine na kumkusanya Gosogoso akamuingiza ndani, akamtaka akae chini. Utatueleza kilichokuleta hapa? Hatuamini kabisa kama mmekuja hapa kutafuta kiberiti, akasema yule jamaa. Guys, Gosogoso yuko matatizoni. You have to save him, akasema Ruby. No, we have to wait, akimaanisha kama inabidi tusubiri. Tukienda haraka haraka hapa tutaweza kuharibu kila kitu. Ninamfahamu Gosogoso anao uwezo wa kuweza kupambana na wale jamaa, akasema Matayo. Matayo, akasema Po. Po, please tumpe nafasi Gosogoso, akasema Matayo, huku wakiwa wanaendelea kufuatilia kile ambacho kinaendelea kati ya Gosogoso na wale jamaa. Haya, tueleze ndugu yangu, umekuja kutafuta nini hapa? Najua kilichokuleta hapa ni sio kiberiti. Kwanza huonekaniki kama ni mvutaji wa sigara wewe, akasema yule jamaa. Hebu naomba mniamini ndugu zangu. Nahitaji kiberiti niwashe sigara. Kama hamwezi kunisaidia kiberiti, niacheni mimi niende zangu, akasema Gosogoso. Yule jamaa akamtaka asimame. Nakupa sekunde 2 za kutueleza ulichokuwa umekuja ukifanya hapa, ama sivyo tutakuharibu sura yako sasa hivi. Unaiona hii? Akauliza yule jamaa huku akiwa anatoa bastola na kumnyoshea Gosogoso ambaye alionyesha wasiwasi mkubwa sana. Nisameheni ndugu zangu, niacheni tu niende ndugu zangu, shida yangu mimi ilikuwa ni kiberiti tu, akasema Gosogoso. Gosogoso, take them down. Matayo akamwelekeza Gosogoso ambaye alikuwa amevaa kifaa kidogo sikioni cha kumwezesha kuwasiliana na wenzake. Njoo huku. Yule jamaa akamshika Gosogoso na kumzungusha nyuma ya kile chumba, akamtaka mwenzake naye alete kamba wamfunge. Yule jamaa alikuwa ameleta kamba akataka kumfunga Gosogoso mikono, lakini alifanya kitendo cha ghafla sana ambacho hawakuwa wamekitegemea. Kwa kasi ya aina yake akakamata kichwa cha yule jamaa na kukiinamisha na kupiga magoti. Kama kima kameruka na kumtandika yule mwingine ambaye alikuwa amesimama na bastola teke zito la uso, akaanguka chini na bastola likameangukia mbali kidogo.
Akaruka juu na kutoa na goti juu ya mgongo wa yule jamaa ambaye alikuwa amempiga na goti usoni. Na sauti ya mvunjiko wa kitu kasikika. Akainuka na kuchukua ile kamba ambayo wale jamaa walikuwa wanataka kumfunga, akamvuta yule jamaa mwingine pembeni. Akamvua ile suti haraka haraka akaivaa, alafu akawa amemfunga kamba na kumfunga kitambaa mdomoni. Watu wawili akawaficha kwenye maua nyuma ya kile chumba. Guys, mnaweza kuja sasa, kila kitu kipo shwari kabisa, akasema Gosugosu. Akawajulisha kina Matayo ambao walikuwa wamechukua muda mfupi sana kufika katika ile geti. Walipofika getini, nyuma yao kukatokea tena gari jingine. Gosugosu ambaye alikuwa getini akawataka kina Matayo waegeshe kwanza pembeni ili kulipisha gari la nyuma lipite. Jamaa mmoja akawa ametoa kadi mfukoni na kumpatia Gosugosu ambaye alipitisha katika kile kifaa na geti likawa limefunguka akaingia ndani. Matayo, Mukindo na Joseph nao wakashuka garini. Hii inaonekana ni klabu ambako watu hukutana, kwani kuna kadi maalum ya wanachama ambazo kila mtu anayekuwa anakuja hapa humpatia mtu wa hapa getini, naye pia akipitisha katika kifaa hiki hapa na taarifa zake hutokea katika kompyuta kisha geti hufunguka, akasema Gosugosu. Wale jamaa waliokuwa hapa getini wako wapi? Akauliza Matayo. Wako nyuma ya chumba huko, akasema Gosugosu na kuwaonyesha akina Matayo mahala aliko kwa wale walinzi wawili, alafu akarejea getini. Matayo akawa amewatazama, mmoja tayari hakuwa na uhai na mwingine alikuwa amefungwa kamba na kitambaa mdomoni. Akafungua kile kitambaa huku yule jamaa akiwa anatetemeka mwili kwa uoga. Sikiliza ndugu, kuna mtu ambaye namtafuta ambaye ukitusaidia kumpata nitakuachia uhuru. Uko tayari kutoa ushirikiano? Akauliza Matayo. Yule jamaa akaitika kwa kichwa ishara ya kukubali. Unafahamu Pablo? Akauliza Matayo. Yule jamaa akatikisa kichwa na kuuliza, unamfahamu Pablo? Kama hutaki kujibu sasa hivi utamfuata mwenzako huyo hapa, akasema Matayo kwa ukali sana. Namfahamu Pablo, akajibu yule jamaa ambaye damu zilikuwa zinamtoka mdomoni kufuatia teke zile alikuwa amepigwa na Gosugosu. Anaishi hapa? Hapa hapa anaishi hapa. Hapa si makazi ya mtu, hii ni klabu ya watu maalum ambao huja kupata burudani. Pablo anaishi wapi? Sifahamu anakoishi. Amekuwa akija hapa karibu kila siku lakini sifahamu anakoishi. Leo amekuja, yuko mle ndani? Mataka ameuliza. Alikuwepo hapa lakini amekwisha ondoka, akasema. Ndio sije kumpata Pablo. Nieleze ukweli tafadhali ili ubaki hai, akasema Matayo. Sifahamu anakoishi Pablo, lakini mkitaka kumpata Pablo mtafuteni mwanamke mmoja hivi anaitwa Florentina ambaye huja naye hapa mara kwa mara. Naye ni mwanachama wa klabu hii? Ndio, ni mwanachama. Leo alipokuja hapa alikuwa naye? Ndio, alikuwa naye na wameondoka wote. Taarifa zake zipo katika kompyuta yako? Ndio, zipo, akajibu yule jamaa. Matayo kama amemuinua na kumuingiza ndani ya chumba, akamtaka muoneshe taarifa za Florentina, mwanamke ambaye amekuwa akifuatana na Pablo. Yule jamaa akawa amefunguliwa mikono na kuzitafuta taarifa za Florentina. Matayo akaelekeza kamera ndogo katika taarifa zile. Po alikuwa yuko garini kama amezichukua na kumtumia Ruby. Ruby, taarifa hizo zifanyie kazi haraka sana tufahamu mahali anakoishi Florentina, akauliza Matayo. Taarifa za Pablo zipo katika hii kompyuta? Akauliza Matayo. Taarifa za Pablo hazipo, kwani yeye ni mmoja kati ya wanachama wakubwa, hivyo hatumii kadi kuingia ndani, akasema yule jamaa. Guys, kama Pablo hayuko hapa hatuna haja ya kuweza kuendelea kupoteza muda. Tumtafute Florentina ambaye naamini watakuwa wako wote hivi sasa, akasema Matayo. Kwa nini tusiende kwa hakika kama kweli Pablo hayupo kuliko kumwamini huyu jamaa? Akauliza Mukindo. Anasema kweli, get rid of him, akasema Matayo kwamba muondoeni. Na kutoka kama ameelekea katika gari. Gosugosu ambaye alikuwa amevaa mavazi ya yule jamaa akachomoa bastola iliyokuwa na kiwambo cha sauti na kumtandika yule jamaa risasi mbili akafa pale pale, alafu akawa ameelekea katika gari wakaondoka. Ruby, kuna chochote ambacho kingepata kuhusiana na mwanamke Florentina? Akauliza Matayo. Jina lake halisi Florentina, anaitwa Monica Andele, anaishi Mumio C, nyumba namba 90. Taarifa zinaonyesha kwamba anajishughulisha na kazi ya mitindo, akasema Ruby. Good, tunakwenda kumfuata Monica. Kuna chochote kile ambacho umekipata kutoka kwa Kamara? Mpaka sasa hivi hakuna. Simu zake zote zimezimwa. Tayari amekwisha fahamu kwamba tunazifuatilia simu zake, ndio maana kazima. Tunatakiwa kuweza kutafuta namna nyingine ya kuweza kumchunguza Kamara, na ili tufanikiwe tunapaswa kuweza kuwatumia watu walio karibu yake. Tukianzia na huyu Pablo ambaye tukifanikiwa kumpata tutapata mambo mengi sana ya Kamara, akasema Matayo. Tunyapie nyapie msikilizaji mpaka ndani ya Ikulu jijini Dar es Salaam. Rais alimaliza kikao na makamu wa rais na waziri mkuu, na mara tu alipokuwa ameondoka akampigia simu Bill Kennedy, balozi wa Marekani nchini Tanzania. Mheshimiwa Rais, akasema Bill. Bill, samahani kwa kukusumbua usiku, nilikuwa nimekuahidi kukupigia simu baada ya kumaliza kikao na viongozi wenzangu. Usijali Mheshimiwa Rais, hata mimi nilikuwa nasubiri simu yako. Nimekupigia kukupa mrejesho wa kile kilichokuwa tumejadiliana na wenzangu kuhusu masuala uliyokuwa umenieleza.
Swala lako ndilo limechukua muda mrefu zaidi kwani ilibidi tulijadili kwa kina sana, akasema Dr. Charles. Ndio Mheshimiwa Rais, akasema Bill. Asubuhi ya leo nilikuwa nimemtuma waziri mkuu azungumze na wawekezaji wakubwa mmoja mmoja kuweza kuwashawishi wasifikirie kuondoa uwekezaji wao hapa nchini, lakini hakukuwa na mafanikio. Wote waliozungumza nao hakuna hata mmoja ambaye amekubali kubadili mawazo yake. Wote bado wameshikilia msimamo wao kuondoka. Kama nilivyokuwa nimekueleza tulipokuwa tumekutana kwamba tungewategemea sana wawekezaji hawa wakubwa katika ajira za kwa watu wetu na vile vile katika mapato ya serikali. Kwa hali tulionayo sasa hivi hatuna namna nyingine za kukubaliana na mpango wa Marekani, japo kuna matatizo makubwa ambayo tutayapata, lakini hatuna namna nyingine ya kufanya. Mpango uliomwasilisha kwangu wa serikali ya Marekani unaonekanika unaweza kuwa suluhisho la matatizo haya tulionayo hivi sasa. Hivyo sisi kama serikali tumekubaliana na mapendekezo ya serikali ya Marekani. Tayari tumetoa maelekezo kwa mwanasheria mkuu wa serikali kuanza taratibu za kisheria ili kuvunja mikataba na makampuni ya China, akasema Dr. Charles. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa kukubaliana na mapendekezo yetu. Ninakuhakikishia Mheshimiwa Rais kwamba umefanya maamuzi sahihi kabisa ambayo hautayajutia, akasema Bill. Mheshimiwa Balozi, nini kinafuata? Kwa sababu baada ya kukubaliana na mapendekezo ambayo niliyokuwa nimeyawasilisha kwako, nitapeleka jibu lako kwa serikali yangu. Kesho asubuhi utazungumza na rais wa Marekani kwa simu na atakueleza mengi na kirefu zaidi kuhusiana na sisi nini serikali ya Marekani wanataka kuifanyia Tanzania baada ya kukubaliana na mpango wetu wa mashirikiano mapya. Kwa upande wangu tayari nimekwisha anza kuzungumza na wawekezaji kama nilivyokuwa nimekuahidi, na kesho nitaendelea tena. Tayari wawekezaji wakubwa watano wamenihakikishia kwamba endapo kama serikali ya Tanzania itakubali kushirikiana na Marekani, basi hawataondoa uwekezaji wao hapa Tanzania. Nitawajulisha kuhusu maamuzi haya makubwa na hizi zitakuwa ni taarifa njema sana kwao. Mheshimiwa Rais, nakuahidi kwamba hakuna mwekezaji hata mmoja atakayeondoka hapa nchini kama nilivyokuwa nimekuahidi, akasema Bill. Bill, nitashukuru sana kama jambo hili litafanikiwa. Litafanikiwa Mheshimiwa Rais, lakini kuna jambo moja ambalo itakulazimu ulifanye ili wawekezaji hawa waweze kuwa na uhakika wa kile ninachokuwa nawaeleza kwamba Tanzania na Marekani zimefungua ukurasa mpya wa mahusiano ya kibiashara. Jambo gani Bill? Akauliza Rais. Mheshimiwa Rais, itakulazimu kuzungumza na waandishi wa habari na utaielezea dunia maamuzi ambayo Tanzania imeyafanya. Kauli yako kwamba Tanzania imevunja mikataba na China na makampuni ya China itasaidia sana katika kuwapa imani wawekezaji waliotaka kuondoka. Mheshimiwa Rais, yawezekana hili halitakuwa katika ratiba zako za kesho, lakini ni jambo la muhimu mno kulifanya. Jitahidi upate walau dakika 30 tu uzungumze na waandishi wa habari kuwajulisha hilo, akasema Balozi Bell. Ni kweli jambo hili haliko katika ratiba yangu ya siku ya kesho, lakini Dr. Chazi akafikiria kidogo. Waandishi wa habari nitakutana wapi hapa Ikulu? Akauliza Rais. Mkutano utafanyika pale The Big Five Hotel kuanzia saa 5 kamili za asubuhi na utazungumza nao kwa muda wa nusu saa tu, kisha utakwenda kuendelea na ratiba zako nyingine. Waandishi wa habari watajulishwa mapema asubuhi ya kesho ili wafike kwa wingi katika hoteli hiyo, akasema Balozi Bell. Sawa Mheshimiwa Balozi, nitatoa maelekezo jambo hilo liingizwe katika ratiba ya kesho asubuhi. Japo sioni kama kuna umuhimu mkubwa sana wa kulitangaza jambo hili, lakini nitafanya hivyo ili niweze kuwapa moyo wawekezaji kama ulivyokuwa umenishauri, akasema Dr. Charles. Mheshimiwa Rais, ninarudia tena kukushukuru sana kwa ajili ya maamuzi haya. Ninaomba nikupe muda upumzike, mimi niwasiliane na Washington niwape taarifa hizi njema. Nitakuja Ikulu kesho jioni kukupa taarifa za mazungumzo yangu na wawekezaji. Usiku mwema sana Mheshimiwa Rais, akasema Balozi Bell. Mara tu Bill alipokuwa amekata simu, akampigia Davis akimjulisha kuhusu majibu ya rais. Davis, kwa upande wangu nimekamilisha mambo. Kilichobaki ni upande wako. Tafadhali hakikisha kwamba hakuna kitu kinachoharibu mpango huu. Kama hauna uhakika wa mpango huu kufanikiwa, ni bora kabisa tukaachana nao, kwani ukishindwa kufanikiwa tutakuwa tumejiweka katika hatari kubwa sana. Wewe mwenzangu umekusha zoea maisha haya ya kukimbia kimbia, vipi kuhusu mimi? Endapo kama tukijulikana, nitakuwa nimeharibu maisha yangu na ya familia yangu ambayo wananitegemea mimi. Narudia tena kukuomba Davis, kama hauna uhakika kuhusiana na kufanikiwa kwa mpango huu, basi tusitishe haraka sana, akasema Bill. Bill, tumezungumza awali na ninakutoa tena shaka kwamba kila kitu kitakwenda vizuri. Hakuna kitachoharibika. Mpango huu tumeuandaa kwa muda mrefu na kwa umakini mkubwa sana, hivyo basi na kuomba usiwe na hofu yote ile. Najua kwamba ni mpango mzito sana ambao mtu yoyote lazima awe na wasiwasi kama Utafanikiwa, lakini nakuhakikishia kwamba utafanikiwa, na hata kama kukitokea jambo lolote ambalo litapelekea mpango huu kushindwa kufanikiwa, basi hakuna sababu ya kuwa na shaka hata kidogo, kwani kwa namna jinsi mpango ulivyoandaliwa hakuna atakayejua kama ni sisi ndio ambao tulikuwa tumetekeza. Bili, nakuhakikishia kwamba mpango utafanikiwa na yatakuwa ni mafanikio makubwa sana kwa Marekani. Najua kwa sasa hivi inakuwa ni ngumu kuniamini na kuamini, ila baadaye utanishukuru tu kwa mpango huu, akasema Davis. Asante Davis kwa uhakika huo, mimi nitakuwa niko macho siku ya kesho kufuatilia kitakachojiri, akasema Balozi Bill na kuagana na Davis ambaye hakupoteza muda akampigia simu Pablo. Mkuu Davis, akasema Pablo baada ya kupokea simu. Pablo, rais atakutana na waandishi wa habari kesho saa 5 asubuhi katika hoteli ya The Big Five. Maandalizi yaanze usiku huu huu na bomu lipelekwe usiku huu huu, kwani hakutakuwa na nafasi ya kuliingiza asubuhi kwa kuwa eneo lote litakuwa liko chini ya uchunguzi mkali wa kikosi cha kumlinda rais na kila gari litakaloingia hapo litakuwa linakaguliwa. Pablo, wewe ndiye ambaye ninayekukabidhi mpango huu wa siri, na nataka nikuweke wazi kwamba endapo kama kutatokea uzembe wote ule nitauteketeza ukoo wako wote huku ukishuhudia. Nadhani historia yangu unaifahamu, hivyo ni jitahidi sana mpango huu uende vizuri na ufanikiwe. Tumekwisha fanya kila jitihada hadi rais amekubali kwenda kuzungumza na waandishi wa habari. Hivyo kazi ya kufikisha bomu ambalo litaondoa uhai wake ni kazi ndogo sana ambayo haiwezi kushinda. Jambo jingine, kumbuka kwamba tunakwenda kumua baba wa Kamara ambaye ni mtu wetu wa karibu na hajui chochote kile kuhusu mpango huu. Lengo letu ni ili yeye ndo awe rais wa nchi baada ya babake kufariki. Hivyo usiri mkubwa sana unatakiwa. Hii ni siri ambayo tutakwenda nayo kaburini. Nadhani umeelewa Pablo. Mkuu Davis, nimekuelewa na napenda nikutoe wasiwasi kwamba hakuna chochote kile kitakachoweza kutokea, kitakachoweza kutukwamisha. Bomu liko tayari na kilichokuwa kinasubiriwa ni suala tu la mahala wa utekelezaji. Usiku wa leo tutapata gari ambalo litatumika katika kubeba bomu hilo kama tulivyokuwa tumekubaliana na kupeleka pale hotelini. Kesho nchi itaingia katika historia nyingine, akasema Pablo. Rais atatoa hotuba yake na kutangaza kuvunja mikataba makampuni ya China. Nataka dunia nzima waamini kwamba China ndo waliokuwa wamepanga mauaji yale baada ya rais kutangaza kuvunja mashirikiano. Hivyo nataka bomu lilipuke baada ya rais kumaliza kuzungumza na waandishi wa habari. Davis akatoa maelekezo. Matayo na timu yake kwa kufuata maelekezo aliyopewa na Ruby walifanikiwa kufika katika nyumba na kuishi Florentina, mwanamke ambaye waliambiwa yuko karibu sana na Pablo. Guys, kwa mujibu wa ramani yetu mahala tunakwenda ni pale kwenye ile nyumba pale ambayo inaonyesha kuna ujenzi unaendelea. Zinawaka taa za nje pekee, yawezekana ndani hakuna mtu au amelala. Gosugosu na Mokindo tunakwenda kuingia pale ndani. Joseph, wewe utabaki humo garini na Po endapo kama tukihitaji msaada wa dharura. Akasema Matayo, kisha mlango wa gari ukafunguliwa kwa ameshuka na kuelekea ndani ya ile nyumba. Pembeni mwa nyumba ile ambayo haikuwa kubwa kulikuwa kuna msingi mkubwa wa nyumba ambao ulikuwa unaendelea kujengwa. Tuzunguke kwa nyuma, hapa mbele ni rahisi sana kuonekana, akasema Matayo kama amezunguka mlango wa nyuma. Matayo kama ametoa vile vifaa vyake kwenye venye uwezo wa kuweza kufungua mlango au kufuli lolote lile. Akafungua mlango akaingia ndani. Hakuna taa ambayo ilikuwa imewashwa ndani, hivyo alikuwa ametumia tochi ndogo kumulika. Nyumba ile haikuwa kubwa, kulikuwa na vyumba viwili vya kulala, jiko, sebule, sehemu ya chakula na choo. Matayo akaingia katika chumba kimoja cha kulala na kina Gosugosu akaingia kwenye chumba kingine. Chumba alichoingia Matayo Mulumbi kilikuwa ni chumba cha Florentina, kwani ukutani kulibandikwa picha kadhaa. Guys, niko kwenye chumba cha Florentina. Matayo kama amewajulisha wenzake na haraka haraka Matayo kama ameanza kufungua drawer ya meza na vipodozi akiwa anatafuta kama angeweza kupata kitu chochote kile, lakini hakupata chochote cha maana zaidi ya makasha tu ya vipodozi. Akaenda kufungua kabati kubwa la nguo. Wakati akiwa anaendelea kupekua, Po akawa ameita. Matayo, kuna gari ambalo limekuja hapo na kuna mwanadada ambaye ameshuka ndani ya hilo gari, akasema Paulo. Guys, we need to get out now. Akimaanisha kwamba washikaji tunataka tutoke sasa hivi humu ndani. Akasema Matayo akatoka mle ndani na Matayo akamenyata akiambana ukuta hadi mahala ambapo alikuwa anaweza kuwaona watu wawili wakiwa nje ya gari wakionekana kuwa ni wapenzi. Akamtazama mwanamke yule ambaye alikuwa amesimama na yule jamaa pale nje wakibusiana, lakini hakufanana na Florentina. Guys, huyu sio mwenyewe, Matayo amewajulisha wenzake.
Watu wale waliagana na yule msichana akawa ameelekea katika mlango mkubwa wa mbele, akafungua na kuingia ndani kisha akaufunga. Alisikika akiimba humo ndani na baada ya muda akawa ameingia bafuni kuoga, kisha taa ya sebuleni ikazimwa, akaingia chumbani kwake kulala. Tunarudi tena ndani. Huyu msichana ndiye ambaye atakayetupa taarifa za aliko Florentina, akasema Matayo. Mlango wa nyuma bado ulikuwa wazi na yule msichana alipokuwa amerejea kukumbuka kuangalia kama uko wazi, kwani aliamini mlango ulikuwa umefungwa. Matayo akausukuma taratibu akawa ameingia ndani, akanyata hadi katika mlango wa chumba kilichokuwa kinawaka taa alipokuwa yule msichana. Akasimama mlangoni kwa muda na kumsikiliza yule mwanamke akiwa anaongea na mtu simuni. Baada ya kumaliza mazungumzo akawa amekata simu na kuzima taa. Matayo akanyonga kitasa taratibu, lakini mlango ulikuwa umefungwa kwa ndani. Dada, akaita msichana yule ambaye alikuwa yuko ndani alipokuwa amesikia mlio wa kitasa ukiwa unaminywa. Hakujibiwa na mtu, haraka haraka akawa ameinuka na kuwasha taa na akaenda kufungua mlango. Msichana yule akataka kupiga kelele baada ya kujikuta akiwa anatazamana na bastola ya Matayo, lakini Matayo akamwenda kumziba mdomo. Shh, don't make any noise, akasema Matayo na kumkalisha msichana yule kitandani. Alikuwa anatetemeka baada ya kuziona sura zile ambazo hakuwahi kabisa kuziona. Jamani, chukueni kila kitu mniachie salama. Kuna fedha zipo kabatini, nimetoka benki leo hii. Naombeni sana kaka zangu, akaomba yule msichana huko akiwa analia. Simama, vaa nguo zako haraka sana, akasema Matayo. Mdada yule alikuwa amevaa nguo za ndani tu pekee. Haraka haraka akawa ameinuka na kuipata suruali ya jinsi ambayo ilikuwa iko karibu akavaa. Gosugosu akamrushia fulana moja hivi ambayo ilikuwa katika lundo la nguo chafu akavaa. Now relax, akasema Matayo. Jina lako nani? Naitwa Martha. Good Martha. Nisikilize, sisi si majambazi au vibaka tuliovamia hapa kwa ajili ya kupora fedha. Tunatoka idara ya ujasusi wa taifa na tuko hapa kwa sababu maalum, hivyo usiogope, hatutakudhuru, ila tunachokuomba ni ushirikiano wako, akasema Matayo, na kidogo sura ya Martha ikaonyesha tumaini. Nini ambacho mnakitafuta? Nimefanya kosa gani? Akauliza Martha. Matayo kama ametoa simu yake na kumuonesha picha. Unamfahamu huyo? Ndio, huyu ni dadangu. Anaitwa nani? Anaitwa Monica, Monica Ndele. Amefanya nini dadangu? Akauliza Martha kwa wasiwasi mkubwa sana. Dadako anafanya kazi gani? Dadangu ni mfanya biashara, ana duka la kuuza vipodozi na mimi ndiye msimamizi wake, akasema Matayo. Unaweza kufahamu mahali aliko dadako sasa hivi? Matayo akameuliza. Hapana, sifahamu, lakini atakuwa yupo katika mizunguko yake tu, kwani siku nyingine arudi kabisa nyumbani. Anafanya nini katika hiyo mizunguko yake usiku? Sifahamu shughuli anayoifanya usiku, kwani ni mambo yake binafsi, akasema Martha. Unamfahamu Pablo? Akauliza Matayo. Pablo? Ndio, ni mtu ambaye yuko karibu sana na dadako na mara nyingi usiku huonekana akiwa kote. Hapana, simfahamu. Dada hajawahi kabisa kunitambulisha mtu yote anaitwa Pablo. Martha, hebu fikiria vizuri, Pablo ni mtu mzima kidogo na amekuwa karibu sana na dadako. Hujawahi kumuona hapa au kuwaona wakiwa kwa pamoja? Martha akafikiri kwa muda, lakini akatikisa kichwa kusema hapana, sijawahi kabisa kumuona na huyo mzee, labda kama watakuwa wamekutana mbali na hapa nyumbani. Mtu pekee ambaye nimekuwa nikimuona naye mara kwa mara wakiwa kwa pamoja ninamfahamu kwa jina moja tu la Tiger. Mara kadhaa wamekuwa wakija hapa nyumbani na ndiye ambaye ninayemfahamu kama mpenzi wake kwa sasa hivi, au wengine siwafahamu. Dada ni msiri sana kuhusu mambo yake hasa hasa kimahusiano. Nafahamu anao wanaume wengine lakini hawaleti hapa nyumbani, akasema Martha. Huyo Tiger jina lake halisi ni nani? Akauliza Matayo. Sifahamu jina lake halisi ni nani. Mimi alinitambulisha tu kwa hilo jina moja la Tiger, na hata yeye mwenyewe amekuwa akimuita hivyo kwa jina hilo, akasema Martha. Aliwahi kukuambia kwamba huyo Tiger anajihusisha na nini? Hapana, hakuwahi kabisa kuniambia kama nilivyokuwa nimeeleza kwamba dada ni msiri sana, akajibu Martha. Martha, nataka umpigie dadako simu. Jitahidi kufanya maongezi yawe marefu sana kidogo ili tujue mahali alipo. Dadangu amefanya nini jamani, mbona mnanipa wasiwasi? Akauliza Martha. Dadako hana tatizo lolote ile. Kuna mtu yuko naye anaitwa Pablo ambaye ndiye sisi tunamtafuta. Tukimpata tu huyo basi hatuna shida na dadako. Huyo Pablo ni nani? Kafanya nini? Akauliza Martha. Martha, tafadhali tusipoteze muda, chukua simu na umpige dadako, akasema Martha. Kaka, umesema kwamba mnamtafuta huyo mtu ambaye dada yuko naye. Nataka kujua kafanya nini huyo mtu. Nataka kujua kama dadangu yupo katika hatari. Mtu huyo tunayemtafuta kuna mambo ambayo tunahitaji kuyapata kutoka kwake, hivyo chukua simu na umpige mara moja dadako, akasema Matayo, na Martha kama amechukua simu. Weka simu hapa mezani ili tusikie wote. Mataka amechukua simu yake na kumpigia Ruby. Mata, mbona umenipigia wakati ninafuatilia kila kitu kinachoendelea hapo? Nataka ufuatilie simu hii hapa anayoipiga Martha tujue mara alipo dadake. Akaelekeza Matayo na Martha akawa amepiga simu ikaanza kuita. Hello Martha. Ikasema sauti ya upande wa pili, Martha akiwapa ishara kwamba yule ni dada yake. Dada, habari za muda huu? Akauliza Martha. Kuna nini, mbona umenipigia? Akauliza Florentina.
Nimekupigia kukupa taarifa za dukani. Ambrose alikuwa amefika jioni kabla sijafunga, kama amenijulisha kwamba atasafiri kesho kutwa, hivyo tuandae orodha ya mzigo tunaohitaji. Hiyo ni sababu ya kunipigia simu? Kwa nini usingesubiri hadi kesho nije tujadiliane? Anaandaa orodha ya vitu tunavyohitaji, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo nimepata wasiwasi kuviweka katika orodha ya mzigo tunaohitaji. Vitu gani hivyo? Akauliza Florentina. Kuna zile poda za Moselina na zile perfume za Andola ambazo ulikuwa una wasiwasi kwamba hazina ubora mkubwa. Je, tuziweke nazo pia katika orodha ya mzigo mpya? Imekuwa vyema mnikumbusha Martha. Nilikusha sahau kabisa hilo jambo. Zile poda hatuzihitaji tena. Mwasi alikuwa ameniambia kwamba atanitumia sampuli ya poda mpya, hivyo usiziweke tena hizo Moselina na hata hizo perfume pia usiziweke, akasema Florentina. Alafu leo nimekwenda benki kuchukua ile fedha kwa ajili ya ujenzi. Leo utarudi au ni mkabidhi fundi asubuhi? Akauliza Martha. Sina kama nitarudi, lakini nisiporudi hebu mpe fundi milioni 3 kwa ajili ya kununulia vifaa muhimu sana vya ujenzi. Kuna jingine? Akauliza Florentina, na Martha akawa amemtazama Matayo ambaye alimfanyia ishara ya dole gumba. Hapana dada, ni hayo tu, hakuna jingine, akajibu Martha. Good, take care, akasema Florentina ukata simu. Robi, kuna chochote kile ambacho umekipata? Akauliza Matayo. Ndio, nimempata. Simu imepokelewa eneo la Majivuni, nyumba namba 205. Good job Ruby. Tunakwenda kwa sasa hivi, akasema Matayo na kuwaita kina Gosugosu waliokuwa katika chumba cha Florentina, wakawa wamejaribu kupekua kama wangeweza kupata kitu chochote kile. Kuna chochote ambacho mkipata? Matayo ameuliza. Hakuna chochote cha maana tulichokipata, akajibu Gosugosu. Martha, tayari tumeshafahamu mahala aliko dada yako, hivyo tunakwenda sote. Hatuwezi kabisa kukuacha hapa peke yako, ni hatari sana kwetu. Pindi tukifanikiwa kuweza kumpata huyo mtu tunayemtafuta tutakurejesha hapa, akasema Matayo. Hapana, dadangu kana nyinyi itakuwa ni ugomvi mkubwa sana. Tafadhali kaka zangu, nimekwisha kuwasaidia, nimefahamu mahala aliko dadangu. Mnataka nini tena jamani kwangu? Eh? Akauliza Martha huku akiwa analengwa na machozi. Martha, usiogope, tunakwenda sote alafu tutakurejesha. Jamani kaka, naomba usilazimishe tukutoe humu ndani kwa nguvu. Akasema Matayo huku akiwa anamtazama Martha kwa macho makali akaogopa. Wakatoka mle ndani wakaelekea katika gari lao wakaondoka. Unafahamu kama dadako anaitwa Florentina? Matayo akamuuliza Martha. Ndio, hilo nalo ni jina lake, lakini jina lake halisi alilobatizwa ni Monica, akasema Martha. Iliwachukua saa 1 na dakika 12 kufika eneo la Majivuni. Wakiongozwa na Ruby waliweza kufika katika nyumba ambayo ndimo Florentina alikuwa amepokea simu aliyokuwa amepiga na mdogo wake Martha. Nyumba yenyewe ni hii hapa. Gosugosu, tutatangulia, wengine mtabaki garini, kama kutakuwa kuna hatari yote ile mtakuja mara moja kutoa msaada, akasema Matayo na kushuka garini akiwa na Gosugosu, akavuka barabara na kuelekea upande wa pili ilipo nyumba ile. Wakafika getini, mlango mdogo haukuwa umefungwa. Matayo akawa amesukuma taratibu na kuchungulia ndani, lakini hakuona mtu yoyote yule wala hakukuonekania kuwepo gari. Taa moja tu ya nje ndio ambayo ilikuwa inawaka. Inawezekana wamelala, akasema Matayo na kuingia ndani. Gosugosu akamfuata. Kibaraza kilikuwa kichafu na kilionekanika ni muda mrefu toka kilipofanywa usafi. Matayo akamfanyia ishara Gosugosu wazunguke kwa nyuma. Kulikuwa kuna migomba imepandwa na bustani ambayo haikujulikana lini ilikuwa imepata maji. Mifuko ya nailoni na maboksi ya vyakula vilitapakaa kila sehemu. Nani ambao wanaishi hapa, mbona hawawezi kabisa hata kufanya usafi? Akajiuliza Matayo huku akiwa anasogelea mlango wa nyuma. Ulikuwa umefungwa kwa ufunguo. Akawa ametoa vile vifaa vyake akafungua akaingia ndani taratibu. Matayo akamfanyia ishara Gosugosu kwamba aanze kuchunguza katika chumba cha kuhifadhia gari ambacho mlango wake wa kuingilia ulikuwemo mle jikoni. Toka jikoni Matayo akawa ametokea katika chumba cha kulia chakula ambako kulikuwa kuna meza yenye viti vinne na mezani kulikuwa kuna sahani zilizokuwa na mabaki ya chakula na glasi zilizokuwa na mvinyo. Matayo akachunguza glasi zile. Inaonekana kuna watu ambao walikuwa wanakula chakula muda sio mrefu hapa. Na hizo watakuwa wametoka au wamelala. Akawaza Matayo kama ametoka na kuelekea sebuleni ambako kulikuwa kuna masofa makubwa manne ya rangi nyeusi ya gharama kubwa mno, redio kubwa na runinga kubwa sana iliyokuwa iko ukutani. Akaelekea katika vyumba, kulikuwa kuna vyumba vitatu vya kulala. Nyumba ilikuwa kimya sana, hakukusikika hata sauti ya mtu akiwa anakoroma usingizini. Matayo akafungua chumba cha kwanza kilichokuwa na maboksi mengi kionekanika kama store ya kuhifadhia vitu. Hakutaka kupoteza muda ndani ya chumba kile kilichokuwa kimejaa uchafu, akaelekea katika chumba kingine akajaribu kufungua, akikuwa kimefungwa, akaingia ndani. Kulikuwa kuna kitanda kimoja. Akafunua godoro na kukuta pakti za mpira ya kiume, akatoka na kuingia katika chumba cha tatu. Akakifungua, akaingia ndani, akawasha taa, lakini hakukuwa na mtu yeyote chumbani. Kulikuwa na kitanda kikubwa ambacho kilikuwa kimevurugwa.
Hakuna dalili zote za mtu kuishi ndani ya hii nyumba, lakini kuna sahani ya vyakula inaonyesha kuna watu ambao walikuwa wanapata chakula usiku huu humu ndani. Hawa waliokuwa kila chakula pale mezani ni akina nani? Florentina alikuwa anafanya nini ndani ya nyumba? Au hii ni sehemu ambayo tuje kufanya uzinzi na kuondoka kwa sababu nimekuta mipira ya kiume chini ya kitanda? Tuliambiwa Florentina alikuwa ametoka pale klabu akiwa na Pablo. Je, walikuwa wamekuja hapa? Nyumba hii ina mahusiano yote na Pablo? Akaendelea kujiuliza Matayo, mara Gosogoso akamuita. Matayo, hebu naomba uje huku gerejini hapa tafadhali. You need to see this. Akasema Gosogoso. Matayo kama amezima taa na kutoka kuelekea gereji alikokuwa ameitwa na Gosogoso. Kuna nini Gosogoso? Akauliza Matayo. Gosogoso akamuonesha meza kubwa ambayo ilikuwa mle katika ile gereji kubwa yenye uwezo wa kutunza magari zaidi ya mawili. Juu ya meza kulikuwa na mabaki ya vitu mbalimbali kama vile nyanya, vimiminika na unga unga. Hivi ni vitu gani hivi? Akauliza Matayo. Hivi ni vitu vinavyotumika kutengeneza bomu. Hawa watu wanaoishi humu ndani walikuwa wanaunda bomu. Akasema Gosogoso na Matayo akashtuka. Gosogoso, are you sure? Akauliza Matayo. Ndio Matayo. Nimekuwa katika jeshi na nina utaalamu wa vitu hivi. Hiki kilichokuwa kinaundwa humu ndani ni bomu, tena bomu kubwa sana, akasema Gosogoso. Jesus Christ. Akasema Matayo akiwa anatazamana na Gosogoso. Gosogoso, hili bomu una hakika kwamba limeshatengenezwa au liko katika hatua za awali za kutengenezwa? Matayo akauliza. Hivi unavyoviona hapa ni mabaki tu, lakini bomu lenyewe tayari limekwisha tengenezwa, akasema Gosogoso. Guys, kuna baadhi ya vitu tumevikuta katika hii nyumba ambavyo kwa mujibu wa Gosogoso vinatumika kutengeneza bomu. Kuna hatari ya kuwepo kwa bomu ndani ya hii nyumba, akasema Matayo. Matayo, tuondokeni hapa ndani ya hii nyumba haraka sana. Yawezekana kuna bomu ambalo limetegwa hapo. Matayo, tokeni ndani ya hiyo nyumba haraka sana, yawezekana kuna bomu limetegwa hapo. Please Matayo, akawa amesema Ruby. Ruby, we have to find that bomb. Kama liko hapa lazima tulipate. Matayo, Ruby, kama ili bomu lililotengenezwa liko humu ndani lazima tuhakikishe kwamba tunalipata, na kama halipo humu ndani lazima tujue mahali lipo, akasema Matayo. Akawa ameanza kufunua makaratasi mle gereji, lakini hakukuwa na kitu chochote kile. Wakatoka wakaelekea katika kile chumba kilichokuwa na maboksi mengi, lakini hakukuwa na bomu. Matayo, maboksi ndio yalikuwa na vifaa vinavyotumika katika kutengeneza hilo bomu, akasema Gosogoso. Matayo ametoka kwa kasi na kuingia katika kile chumba kingine kikubwa, akapekua kila mahali, lakini hakukuwa na bomu. Walipekua kila mahali ndani ya ile nyumba, lakini hawakufanikiwa kuliona bomu. Guys, hakuna bomu ndani, Matayo akawa amewajulisha. Matayo, hakuna kitu chochote kinachoweza kuwasaidia kuwatambua watu wanaoishi humo ndani? Akauliza Po. Hakuna dalili zote za watu kuishi humo ndani. Inaonekana kuna watu ambao huja wanafanya kazi na kuondoka, akasema Matayo. Akatoka ndani akiwa na Gosogoso, akaelekea katika migomba na kuanza kuchunguza kama kuna mahali kumechimbwa ambako bomu hilo linaweza kuhifadhiwa, lakini hakuna mahali kokote kule kuliko chimbwa. Guys, hakuna mahala kuliko chimbwa. Hii ina maana kwamba bomu hili haliko hapa, liko sehemu nyingine, akasema Matayo na kumtaka Gosogoso arejee tena ndani ya ile nyumba. Akajaribu kupekua kwa kina, lakini hakukuwa na kitu chochote kile alichokuwa amekipata. Gosogoso akawa amepanda hadi darini, lakini bomu halikuwepo. Akatoka na kurejea katika gari lao. Matayo alikuwa ameloa jasho. Hakuna chochote? Akauliza Po. Nothing, the bomb isn't here, akimaanisha kwamba hamna bomu aliko hapa, akasema Matayo na kumgeukia Martha. Martha, naomba unisikilize vyema, akasema Matayo, na Martha kame aliyekuwa na hofu kubwa sana akaitikia kwa kichwa. Nilikuelekeza kwamba kuna mtu ambaye tunayemtafuta ambaye alikuwa na dada yako usiku, anaitwa Pablo. Ulipompigia simu dada yako alikuwa yupo katika nyumba hii. Tumeichunguza nyumba hii, haionyeshi kama kuna watu ambao wanaishi. Inaonekana kuna watu ambao huja kufanya kazi hapa na wakishafanya wanaondoka. Kikubwa zaidi katika nyumba hii tumekuta mabaki ya vifaa vya kutengeneza bomu, na tunaamini kwamba kuna bomu ambalo limekwisha tengenezwa kutoka ndani ya nyumba hii, na inaonekanika kwamba kuna mahala limepelekwa tayari kwa ajili ya kutumika. Kitendo cha dada yako kuwepo katika nyumba hii kinatufanya tuamini kwamba anashirikiana na watu tunaokuwa tunawatafuta, na kwa sasa hivi wamekwisha tengeneza bomu ambalo watalitumia kuua watu wengi sana. Hivyo tunataka utusaidie kwa kila namna unavyoweza ili tuweze kumpata dada yako haraka sana kabla hajatekeleza kile ambacho wanachotaka kukifanya, na tujue hilo bomu liko wapi. Martha, ninakupa nafasi ya kumsaidia dada. Amejiingiza katika hatari kubwa sana, na kuhakikishia kwamba ukitusaidia kumpata Monica na akatusaidia kujua mahali liko bomu, tutamsaidia siweze kuingia katika matatizo. Lakini kama ukishindwa kutusaidia na bomu likalipuka, hautomwona tena dada yako, akasema Matayo. Midomo ya Martha ilikuwa inatetemeka tu. Martha please, akasema Matayo. Dadangu Hawezi katu kufanya jambo kama hilo. Hawezi katu kujihusisha katika kutengeneza bomu. Hana roho mbaya kiasi hicho hadi akafikia hatua ya kuungana na watu hatari kama hao wanaotengeneza mabomu, akasema Martha. Kitu tunachokifahamu ni kwamba anashirikiana na watu hatari waliotengeneza bomu, na Monica anaingia katika orodha ya watu ambao tunaowasaka kwa gharama zote zile. Naomba mpigie simu uulize mahali alipo, akasema Matayo. Martha akachukua simu akampigia dada yake, lakini simu ya Monica haikupatikana. Monica ndiye tegemeo letu pekee katika kujua mahali liliko hilo bomu. Tunakutegemea wewe Martha kumpata Monica, hivyo kama kuna sehemu ambayo unajua tunaweza tukampata tuelekeze tafadhali, akasema Martha. Jaribu kupiga simu kadhaa kwa marafiki zake na ndugu kuuliza kama kuna yote ambayo amemuona usiku. Akasema Martha na kuanza kupiga simu kadhaa akiuliza. Wakati akipiga simu mara akatokea mzee mmoja hivi, akaelekea katika geti la ile nyumba, akasukuma mlango mdogo na kuingia ndani. Yule mtu ameingia mle ndani nani? Akauliza Po. Yule ndiye ambaye atakayetupa majibu yote kuhusiana na hii nyumba, akasema Matayo, na kushuka garini akawa amevuka barabara na kwenda katika ile nyumba, akasukuma mlango mdogo wa kuingia getini ambao ulikuwa umefungwa, akagonga. Haikuchukua muda mlango ule mdogo umefunguliwa na mzee mmoja akamjitokeza. Nikusa. Yule mzee akatamani aote mbawa apae baada ya kujikuta akiwa anatazamana na bastora. Mzee, sina muda wa kupoteza, nataka kujua wewe ni nani hapa. Mimi ni mlinzi wa hapa kijana wangu, akajibu yule mzee huku akitetemeka. Nani anaishi hapa? Mataka ameuliza. Hakuna anaishi hapa, ila kuna watu ambao huja kupumzika na kuondoka. Ni akina nani ambao waga wanakuja kupumzika na kuondoka? Kuna watu mbalimbali waga wanakuja hapa, lakini ambao huja hapa kila siku ni watu fulani wawili ambao huja kila siku asubuhi na kuondoka jioni, na mara nyingine huja usiku na kukesha hadi asubuhi. Waga wanafanya nini wakija hapa? Akauliza Matayo. Sifahamu waga wanafanya nini mle, kwani kila wajapo na kunikuta hapa unipa fedha 20,000 hadi 50 hivi na kuniambia kwamba nikapumzike, kisha hujifungia ndani huko hadi watakapomaliza kazi zao. Unafahamu kwa majina yao? Hapana, siwafahamu majina yao, na wakiwa wenyewe hapo huwaga wanazungumza lugha ambayo hata sifahamu. Wanazungumza Kiingereza? Hapana, sio Kiingereza, akasema yule mzee. Leo walikuwepo hapa? Ndio, walikuwepo hapa asubuhi hadi saa 10 jioni hivyo kama wameondoka. Usiku wakarejea tena na wakawa wamenipa kiasi cha fedha na kunitaka nikapate kinywaji kidogo kama kawaida yao. Na sasa ndio narejea hapa kuendelea na ulinzi wangu. Baada ya wao kuondoka, walikuwa peke yao? Walipokuwa wamekuja usiku, hakuna watu waliongozana nao? Walikuwa peke yao, akajibu yule mzee. Una hakika hakuna mwanamke yote ambaye amekuja hapo usiku? Hapana, sijaona mwanamke yote yule, labda kama alikuwa amekuja wakati nimeondoka. Na aliyekuwa amekuajiri kulinda hapa? Nani ambaye anakulipa mshahara? Nilikutanishwa na bwana mmoja hivi ambaye alikuwa anatafuta mlinzi. Simfahamu hata jina, kwani nilikuwa nimekutana naye tu baa kama amenileta hapa na kunikabidhi nyumba hii hapa kuilinda. Hivyo sifahamu anaitwa nani au anaishi wapi. Kila mwisho wa mwezi huja mwenyewe na kuniletea mshahara, au wakati mwingine hutuma watu. Unamfanyia kazi mtu usiyemjua? Hakuna hata mkataba wote ule wa maandishi mliosaini? Akauliza Matayo. Hakuna mkataba wote ule. Yalikuwa ni makubaliano tu ya mdomo, lakini yeye jamaa ni mtu mzuri sana. Si hajawahi kabisa kunizungusha fedha yangu hata mara moja. Na wakati mwingine kila ajapo huniachia fedha. Ananilipa vizuri sana, akasema yule babu. Unaweza kunielezea huyu jamaa yukoje? Ni mrefu mwembamba na muda wote huwaga anavaa kofia. Matayo alikuna kichwa akatafuta kitu cha kufanya. Asante sana mzee. Usimuulize mtu yote kama nilikuwa nimefika hapa na kukuulizia haya niliyokuuliza. Umenisikia mzee? Akauliza Matayo. Ndio, akajibu yule mzee. Matayo ameondoka kuelekea garini. Matayo, kwa nini tusifunge kamera mle ndani na kufuatilia kujua nani ambaye atakao kuja hapa? Akasema hapo. Hawezi kurudi hapa. Ilikuwa ni sehemu yao ya kutengeneza tu bomu, na baada ya kukamilisha kazi yao hawataweza kurejea tena hapa. Kitu pekee kwa sasa hivi ni kutafuta lilipo bomu ambalo naamini nia ya hawa jamaa ni kulitumia kulipua sehemu fulani. Hiki ni kikundi cha wale waliokuwa wamefanya hujuma katika miundombinu ya umeme, na nina hakika kabisa kwamba kuna sehemu nyingine ambayo wanapanga kwenda kulipua. Mtu pekee ambaye anaweza akaturahisishia kujua mahala lilipo hilo bomu ni Monica. Martha, kuna chochote kile ambacho umekipata kwa watu uliokuwa umepiga simu? Akauliza Matayo. Basi msikilizaji, itakuwaje mpaka kina Matayo Mulumbi wafanikiwe kuweza kulipata bomu hilo? Kumbuka bomu hilo ndilo ambalo limepangwa kwenda kumlipua rais siku ya kesho katika hotuba yake mara baada ya kutangaza kuvunja mikataba na raia wa China, wawekezaji kutoka China. Je, watafanikiwa kuweza kulipata bomu hilo kabla ya kumuua rais?
Au litamuua rais kwanza ndo wajue kwamba limetegwa wapi? Lakini vipi kama mpango wa kumuua rais ukifanikiwa na akaingia Bwana Kamara katika kushikilia serikali, mambo yatakuwaje? Hali itakuwa ngumu sana kwa wataalamu kina Matayo Mulumbi. Kama walifanikiwa ilikuwaje, na kama hawakufanikiwa nini kiliwakuta watu wao akina Bwana Davis Cook, Papa Mkuru mkuu? Tukutane katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 6 kwa msimu huu wa pili, tukiwa tunaelekea mwishoni pia, kwa sababu sehemu ya 10 itakuwa ni ya mwisho. Lakini ikimalizika simulizi basi tukutane kwenye simulizi moja kali kweli kweli, ni katika jiji la Kamari. Huko unaambiwa ni maisha ya kibabe ubabe kweli kweli, lakini anaibuka mbabe mmoja na kuwatuliza wababe wote ndani ya jiji la Kamari. Ni baada ya kumkosea katika mazingira fulani fulani hivi. Aise, aliingia kulipa kisasi na kuwashikisha adabu malords wote wale waliokuwa wanaishi kibabe ndani ya jiji la Kamari, Gambling City na Fabian Babuya. Usikose kuwa nami huko na kukumbusha tu. Lakini sehemu ya 6 ya Kikosi cha Siri iko tayari ndani ya SMX hapo, hauna haja ya kusubiri, sasa hivi unaingia unaipata na unaendelea kufuatilia simulizi tamu kweli kweli. Tukutane huko kwa burudani zaidi katika sehemu ya 6 kuendelea na simulizi yetu Kikosi cha Siri.